Almaarufu Mtia Moyo, ndipo anapopatikana pale Instagram, maarufu Mtia Moyo. Tuko hapa kwa ajili ya kutujuza uchumba bora ni upi, ili na wewe ujitathmini, ujievaluate according to anachokisema hapa Mr. Ezekiel, ujievaluate uchumba wako uliokuwa nao, bora au sio bora, au bora uchumba. Karibu Mr.
Ninashukuru na nimefurahi kuwa hapa.
Heri ya mwaka mpya.
Mwaka mpya huu ni mzuri sana kwa sababu kuna watu ambao sikuwahi kudhani kama wangeamini kwangu na wameamini kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni mwaka mzuri kwangu.
Okay, nice.
Yeah.
Karibu, tunazungumzia uchumba. Kwa kuanza tu, uchumba ni nini?
Uchumba ni moja kati ya hatua za mtu kuelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo uchumba, yani kwanza kuna watu wanaitana wachumba na sio wachumba. Na kuna watu ambao ni wachumba na wanaamini tayari wako kwenye ndoa.
Ndiyo.
Kwa hiyo uchumba ni kisehemu tu katika process za kuelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ametimiza hatua za uchumba, wewe ukawa umeamini tayari ni ndoa. Na kuna watu wanadhani tayari ni wachumba, kumbe yule mtu hata hatua ya uchumba bado hajafikia. Kwa hiyo kuna hatua tano za kukamilisha mpaka unafika kwenye ndoa. Ndoa ndio inakuwa hatua ya tano yenyewe, ambayo hatua ya kwanza ni urafiki, yani kumfahamu mtu. Mmeonana kwa mara ya kwanza, appointment maybe, mmekutana sehemu, kazi na vitu hivyo. Hapo ni eneo ambalo unatakiwa halihusishi hisia zozote. Hapo unakuwa unamfahamu mtu. Hapo unaweza kumhoji ukajua kuhusu akili yake, dini yake, imani, familia yao, kila kitu. Hapa unaweza kumuuliza na akakwambia kila details. Hii ndio hatua ya mwanzo kabisa ya kwanza ya kufahamiana. Lakini hatua ya pili ukitoka hapo ndio upenzi. Sasa hapa hisia zinaanza kuingia. Sasa hizi hisia zikianza kuingia, manake umeshajiridhisha kwamba kwa tabia, mwenendo na asili yao, familia yao, imani yake, anavyojua kuhusu Mungu na mambo mengine, clear, naenda hatua inayofuata. Sasa hii hatua inahusisha hisia. Sasa tatizo la hapa ni kwamba hapa ndipo ambapo wewe unasikia kwamba mapenzi ni upofu. Ndio tunaanzia hapa sasa. Kwa sababu hapa huwezi kumchunguza tena. Yaani ukishafika hii hatua. Ila cha msingi kwenye hii hatua, linda moyo wako, linda hisia zako, na unatakiwa ufanye machaguzi kwa umakini sana. Kwenye hiki kipindi cha upenzi hiki, hii hatua ya pili, kwa mwanaume, kwanza usimwajibikie kabisa mpenzi wako wa kiume. Usimwajibikie kabisa, sio sehemu yake na sio wajibu wako na haudaiwi na mtu usipotenda.
Yaani nani asimwajibikie mwenzie, mwanamke mwanaume?
Mwanaume
Kumwajibikia kivipi?
nitakueleza.
Kumgharamia
Yaani ku take over, ninachotaka kumaanisha hapa, usibebe maisha ya yule binti.
Kumhudumia
Yes, yani hutaki kuwa accountable na maisha yake kwa sababu bado yupo kwa wazazi wake, anafanya kile na pengine hata wazazi wake hawajui kama yuko kwenye uhusiano. Sio, umenielewa? Kwa wazazi wake ndio wako responsible kwa kila kitu kuhusu binti yao, na hata wazazi wanajua kwamba binti yetu huyu hana mtu mwingine wa kuhudumia isipokuwa sisi wazazi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ni hatua ambayo kijana wa kiume hatakiwi kuwa responsible kwenye maisha ya huyo binti, lakini pia wazazi wanakuwa hawamtambui hii hatua, wazazi hawamtambui huyo kijana, yes, kwenye hiyo hatua ya upenzi.
ya mapenzi ya upenzi.
Lakini pia kama unataka kumpa zawadi iwe ndani ya uwezo wako na isiwe zawadi inayoumiza uchumi wako. Sio, umenielewa? Lakini kwa kipindi hiki hiki msichana, jambo la kwanza kwenye hiki kipindi cha upenzi, epuka kuzaa na huyo mtu kwa gharama yoyote.
Kwa upande wa wanawake sasa tumerudi.
Hey.
Yes, hapa tunakuja kwa DADAZ sasa. Ehe. Jambo la kwanza, na hilo ndo nimeanza nalo, usikubali kwa gharama yoyote kwenye hiki kipindi au hatua hii, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho kinaendeshwa na hisia. Hisia zinaweza zikafanya nini? Zikaisha.
Kaisha
Kwa hiyo zikiisha na mmeshazaa, mnafanyaje? Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho hamtakiwi kufanya jambo la kudumu. Yaani mtu umekodi shamba afu unapanda zao la kudumu, unapanda migombo, unapanda vitu gani vya muda mrefu ili waje. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hiki kipindi binti asikubali kuzaa, lakini pia usichore tattoo kwenye hii level.
Ya mpenzi wako.
Kwamba nampenda sana, sijui ni nani, kwa sababu ya zile hisia, sijui unachapa jina hapa, sijui kwenye bega, sijui wapi, kwenye mgongo, sijui kwenye unapojua wewe, unamchora picha.
na jina lake.
Hii level usifanye hicho kitu. Lakini pia kwenye hii hatua unatakiwa usitumie uzazi wa mpango.
Msichana, kwa sababu ni kipindi ambacho unaweza ukaanza kutumia huo uzazi wa mpango ili kumridhisha huyo mwanaume, lakini later mwanaume akakuacha mkaachana, mfumo wako wa uzazi utakuwa umeathirika, unabaki nao wewe, yeye ameondoka.
Yeah.
Si umenielewa? Kwa hiyo usifanye hivyo, lakini pia usitoe ujauzito kwenye hii level ya uhusiano, kwa sababu hayo ni matokeo ya maamuzi ya machaguzi ulizozifanya. Kwa hiyo kuna watu yuko kwenye hiki kipindi ameshatolewa mimba ya 3, ya 4, ya 5, ya 6, si umenielewa?
Na anaona mapenzi kabisa.
Kwa sababu amemwambia bwana sitaki tuzae sijui nini na nini. Kwa hiyo yeye yuko radhi afanye hivyo kumridhisha mwanaume. Kwenye hiki kipindi ni hatari, hutakiwi kufanya hicho kitu.
Do. Mwongea kitu hapo.
Lakini pia jambo jingine, msichana binti kwenye hiki kipindi usitoe fedha ama kuwekeza pamoja na mwanaume.
Du.
Yaani
Yaani mshahara wako sijui una connect na mwanaume, sijui mwanze kujenga, sijui mnunue kiwanja, sijui mwanzishe farmers,
mwanze biashara,
Mara umpe sijui umkopeshe sijui mamilioni huko.
uchukue
sijui nikopeshe milioni ngapi,
Si ndio achukue
mkopo, mchukulie mkopo.
sijui ofisini kwenu sijui kuna nafasi ya kutoa mkopo, unakopa ili
mkopo kwa ajili yake.
Yeah.
mwanaume sijui kafanya kitu. Kwenye hiki level usifanye huo mchezo.
Yeah.
Hiyo kitu haitakiwi na haikubaliki na ni hatari sana kwako wewe ambaye utajaribu kufanya hicho kitu. Lakini pia usimuite mchumba na usimuite mume kwenye hii stage. Sawa?
Wanaitana mume huko.
Yaani tutarudi hapo vitu ambavyo wanawake tunavifanya sana. Tutarudi, tuendelee.
Yes, na pia usiwe mwepesi sana kupokea vitu vya huyo mwanaume.
Okay. What do you mean?
Yani usipokee tu kirahisi rahisi. On this stage kinachotakiwa, ukipokea chochote ni lazima uwe concern wazazi wako, na kama sio wote basi angalau mama yako ajue kuna vitu vya watu umefanya nini, umepokea.
Ah, wadada wanapenda zawadi. Umechukua. Yaani
Kuna wasichana wengi anapigwa shaba ya kichwa, mzazi unashangaa hii ilikuwaje? Kumbe ana miaka 3 anakula vitu vya watu, wewe mzazi haujui. Unaona anaishi vizuri, unahisi labda anajua budget kwamba labda hakunyanyasi sana kwenye hela, kumbe anakula hela za watu. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo usipokee vitu.
Mabinti wa chuo, binti wa chuo wanapenda kununua zawadi, simu, sijui nini, ta, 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 all of these
Kula hela za watu.
Maua na chokoleti huko.
things. Tumekutana leo tu anaomba simu.
Kwa hiyo usipokee vitu kirahisi, kwa sababu zaidi unavyozidi kupokea ndivyo unavyokuwa mdhaifu, unakuwa weak.
Kodi.
Unajitengenezea nafasi ya udhaifu.
Kuna kanuni ambayo mwandishi mmoja Robert Greene anasema, despite free lunch. Usipokee kitu. Unavyopokea kitu cha bure ama zawadi, yule anayekupa anakuwa na power juu yako, anakuwa na nguvu juu yako.
Yes. Yes.
Unakuwa huwezi kuopt, huwezi kufanya chochote, unajikuta hata usichokipenda unalazimika ufanye, kwa sababu kuna namna ambayo tayari huyu mtu anakucontrol.
Yes. Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine hiki ndio kipindi ambacho kama msichana unataka kuwa independent, show it kwenye hii level kwamba wewe unajiamini na unaweza kufanya maisha yako bila kumtegemea mtu.
Yeah.
Kwenye hii hatua fanya hivyo, na mwanaume pia ataheshimu zile boundaries ulizojiwekea, kwa sababu hatumii vitu vyako, hatumii pesa yako, hauingii kwenye bati yake na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo this is a stage ya upenzi, na wengi ndio wanaharibu hapa, kwa sababu anafanya vitu vya stage ya mbele wakati sio stage
Ya mapenzi. Yeah. Yes.
Yake.
yenyewe. Sio, umenielewa? Kwa mtu ni mpenzi tu, ameonana siku ngapi ngapi, tayari amehamia ghetto. Sio, umenielewa?
Au anaanza kuhamisha vitu kidogo kidogo.
Yes, anaacha hiki, anaacha hiki, anafanya hivi na hivi.
Anamfulia nguo, anafanya hivi.
Hii stage hautakiwi. Yaani kwenye hii stage hautakiwi, kama ni msichana ama ni binti, hautakiwi kwenda anakoishi kijana. Kupafahamu sio tatizo. Yaani kupafahamu anaishi hapa, okay, sawa, anaishi na nani, mazingira yake, anarudi usiku saa ngapi, sio nani, hivyo vitu ni muhimu kuvifahamu. Sasa kwa sababu hii ni hatua ya urafiki kule ulishajua, kwa sababu ulishampeleleza. Na wanawake wengi ukiona kwenye uhusiano, ukimfahamu kwanza, unakuta mara nyingi anakataa, anasema mimi nakuona kama kakaangu, mimi nishakuwa kama dada, kwa sababu ameshatoa siri nyingi. Ukianza upenzi moja kwa moja kabla urafiki, mtu hawezi kuambia kama nilibakwa nikiwa darasa la 7, hawezi kuambia. Kama ni kijana alishaiweka mimba wasichana watatu huko mtaani, hawezi kuambia. Kwenye urafiki pale ndo unatumia hiyo advantage ya kujua. Sio, umenielewa?
Ndio.
Ukishaingia kwenye hisia, kuchunguza kuna katika.
Yaani huwa ni changamoto.
Kinachofuata huwa ni kukabiliana na namna gani ili penzi lisife, ndio kinachofuata.
Yaani no matter what.
Yani hata iwaje lazima tutoboe. Sasa ukishafanya hivyo manake hata mabaya uyaone hivyo, wewe unajifanya uyaone. Sasa ukisema mapenzi upofu, ukiingia kichwa kichwa itakuonyesha, it open your eyes.
Ndio.
Yes, tunarudi kuongea kuhusiana na hizo stage nyingine zilizofika, zinazokuja. Mwanne hapo kuna stage alifika ya kutolewa barua. Sasa hapo nataka utuambie kwamba hiyo ilifika stage ya uchumba au ilikuwa bado ya upenzi?
Okay.
Unaona eh? Kwa sababu sisi tamaduni zetu ukishalipiwa mahari ndio anakuwa mchumba au ndio anakuwa mume.
Anakuwa ndo umeolewa, some of the tribes unakuwa ushaolewa.
Kuna hata kwenye customary marriage ni umekuwa umeolewa eh?
Excuse me.
Sasa hapo tutaongea. Lakini pia I want us to be practical as in kwa society tuliopo today. Kwa sababu ukisema sasa hivi mtu una mpenzi alafu eti kwake uendi, uongo. Yaani kuna wadada hapo wanatuangalia wanatung'onga. Yaani nyie mnaongea kitu gani? Yaani mtu akishakuwa mpenzi wako utaenda kwake. Kwake utaenda, utaingia, ndani utalala, utakaa weekend. Yaani ndio wadada wanafanya hivyo vitu. Very hard not to, okay? Lakini hakikisha kwamba unafuatilia Instagram, X pamoja na Facebook, zote ni @EastAfricaTV. Inawezekana na wewe uchumba wako si bora, labda maybe unaweza kupata tips 2 au 3 baada ya mapumziko.
Diamond Platnumz ana collaboration kubwa.
Diamond Platnumz Big Superstar. Kolabo jipya la Simba. Yes!
Najua mmekuwa mkisubiria kwa hamu sana kujua ni nani nimefanya naye collab, na niko tayari kuambia. Ladies and gentlemen, nimtambulishe kwenu Mr. Money.
Mr. Money, unajulikana sana kutoa promo kali zaidi kwa Watanzania. Collab yako wewe na Diamond inatuletea nini?
Waambie baba.
Kwenye kolabo yetu tunawaboost Tanzania wote na kuwarudisha pesa kila unapotumia Airtel Money.
Yaani tunawapa hadi 20,000.
Cha kufanya, nunua bando, tuma pesa Airtel kwa Airtel, nunua luku, lipia Pay TV au sola au fanya malipo ya serikali.
Cha kufanya ni kuhakikisha unatumia Airtel Money na ikurudishie zaidi.
Riziki! Kimbia dukani kaniletee Royco Sotojo Cube mpya.
Royco Sotojo Cube.
Jipatie Royco Sotojo Cube mpya leo kwa maharage yenye ladha tamu. Jilambe na maharage Sotojo.
Nitoe wito kwa wananchi, kama ambavyo tumezungumza mara kwa mara, lazima waende wakajenge vyoo, lakini wachemshe maji ya kunywa. Lakini maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu, basi mazingira yawe ni safi, lakini wakazingatie taratibu za ulaji wa vyakula ambavyo wana uhakika havina maambukizi. Tutoe rai kwa wananchi watumie maji ambayo yametibiwa, kwa sababu dawa zinazowekwa zimethibitishwa na Wizara ya Afya na yanafaa katika matumizi ya binadamu. Huku wanasema baba mkwe, mama mkwe, mkamwana wakishaolewa hawaruhusiwi kushare choo. Hii nayo ni moja ya changamoto kubwa ambayo inapelekea maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu. Tutambue kwamba maisha yana thamani kuliko mambo ambayo tunayapinga. Zile mila ambazo tunaamini zinaenda kuleta madhara kwa jamii, basi tuachane nazo, utakuwa salama.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.
Naomba niwashukuru Mtu ni Afya. Kila siku wanaendelea kutukumbusha kwamba mtu ni afya, unatakiwa ufanye kweli, usibaki nyuma. Sasa basi, hakikisha kwamba kabla hujala chakula chako unanawa mikono yako vizuri kwa maji safi na sabuni. Najua sisi wa Tanzania tunapenda kutumia mikono yetu wakati wa kula. Either unatumia mkono, whether unatumia kijiko, unatumia uma. Kutumia kijiko uma haimaanishi kwamba usinawe mikono wakati wa kula. Okay? So, na kama unatumia mkono ndo kabisa nawa na maji na sabuni, sio na maji tu, sio unafanya afu unaenda kula ugali au unaenda kula biriani. Tena leo Ijumaa watu wanakula biriani, mambo ya kono lako unaenda kuweka kwenye kisinia, kono lako hujanawa huko ulikotoka unaweka tu.
Du. Na wenzako.
Unaanza
Chia bunge bao.
kupiga bao.
Alafu anakula alafu anarudishia hivi hivi kwenye sinia.
Acha yaani hujanawa mikono afu unaingiza kono lako kwenye chakula watu wanakula. Acha mama.
Mtu ni afya.
Ijumaa leo tule vizuri, tunawe mikono na maji na sabuni tukienda kula biriani zetu, whether tunakula na kijiko, whether tunakula na mkono.
Da.
Biriani inapendeza kula na mkono. Nawa mikono vizuri ili uweze kula. Usibaki nyuma bwana.
Alafu anamwambia mtu shika nyama mkatiane.
Fanya kweli.
Mnashika nyama mnaona unavuta huku anavuta huku.
Manne, kuna neno hapo umelisema sio vizuri kusema sasa hivi mapema sana.
Jamani, nasemaje?
Wakatiane.
Yaani vikatwe.
Si nyama wakatiane Boke. Kwani
Hichi kipindi
Director.
vipi?
kinaangaliwa na watu wazima ujue. Hem, tuendelee.
Director.
Boke wewe una matatizo.
Ah, ana matatizo mengi sana huyu ndugu yako.
Kwani akili yako umeipeleka huko?
Mambo mengine sio ya kuongea saa 5.
Ha? Jamani.
Mambo gani?
Yameingia wapi jamani dada?
Mgeni wetu leo
Cut for each other, cut for each other.
Dada naomba akapumzike nyumbani.
Ngoja, cut for each other.
Kapumzike.
Share, cut.
Kate nyama.
Yes.
Yaani kati ya nini ile nyama?
Mwanne nini lakini?
Jamani, kwani nimefanyaje jamani?
Boke, tuendelee. Tunaona wewe ndugu yangu Kiswahili ni kigumu sana kwako.
Ah, una matatizo dada. Kwani shemeji hayupo?
Tuko na Ezekiel Muhule ambaye anaitwa Mtia Moyo, anafahamika kwenye mitandao ya kijamii na kwa kazi zake anazofanya, ambaye tunaongelea uchumba bora ni upi, na ametuambia stages tofauti tofauti za mahusiano. Amesema unaanza urafiki, hapo ni wakati wa kumjua mtu vizuri, kujua taarifa zake, kumpeleleza. Wakina dada siku hizi hatufanyi hayo mambo, hatufanyi yani. Alafu unaenda kwenye upenzi. Amesema vitu ambavyo hutakiwi kufanya wewe dada ukiwa kwenye upenzi, wewe kaka, vitu ambavyo hutakiwi kufanya ukiwa kwenye upenzi. Twende stage nyingine.
Nilisahau kitu cha muhimu, pengine nisingemuonya mtu kesho angeangamia.
Turudishe nyuma kidogo.
Ndiyo.
Kwenye hii hatua ya upenzi, binti au kijana, hasa mabinti ndio victim,
Ndiyo. Ndiyo.
usikatishe dream ya kwako wewe kwenye hichi kipindi.
Okay.
Yaani usiache kusoma au kufanya biashara. Yaani umepata mpenzi anakuambia mimi sipendi mwanamke msomi, nataka mfanya biashara, na wewe unasoma degree huko mwaka wa pili.
Ndiyo.
Kwa anakuambia drop, achana na chuo, mimi nakufungulia biashara. My friend, you will die.
Au kuna wale Mtia Moyo, kuna wale ambao wanapata mimba wako chuoni.
You will die.
Alafu huyo mpenzi wake anamwambia acha, si unajua chuo unaweza ukarudi baadaye ukarudi ukamalizia semester. Anamwambia aache, a drop out, azae, labda ndo atamuoa na nini, yani ndo dream tayari. Na ukishakuwa na watoto au mtoto hapo, yani mambo yanakuwa magumu sana.
Of course, na ndio maana warning ya kwanza kwenye hiyo stage, usikubali kubeba ujauzito wa mwanaume ambaye ni mpenzi.
Alisema usizae.
That level you will pay the price. Yes, so tufike hiyo stage nyingine ambayo sasa ndio ya uchumba.
Siji ya tatu.
Umevishwa sasa pete, wewe ni mchumba wa mtu.
Sasa hii stage ya uchumba iko tofauti kulingana na imani au dini, kulingana na utamaduni au desturi, makabila na kuendelea.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini hili eneo kwanza huwa si la muda mrefu. Linaweza likachukua kuanzia miezi 3 mpaka mwaka mmoja na nusu hivi kuingia kwenye ndoa.
Ndio.
Inaweza kuchukua miezi 3 mpaka mwaka mmoja na nusu hapa.
Na
Hiyo mwaka mmoja na nusu kuna circumstances.
ni maximum hiyo kwa sisi.
Yes, yani hiyo ni level ya juu kwamba sasa hapa tunakoelekea ni mbaya.
Yes.
Manake tuna urafiki na upenzi unatumia muda mwingi kidogo kuliko uchumba.
Ndio.
Uchumba manake you are near kuingia kwenye ndoa. Sasa uchumba unaanzia wapi? Ni pale ambapo rasmi kijana anakuja kubisha hodi kwenye familia upande wa kike na kutoa, anapewa maelekezo then anatoa posa.
Ndio. Ndio.
Ukitoa posa na ikapokelewa ikakubaliwa, ni rasmi huyo binti ni mchumba wa mtu.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo hata kuja mwanaume mwingine alete pale ipokelewe kwa ajili ya huyo binti tena.
Ah, okay.
You owned.
Kwa hiyo mwanne alichumbiwa.
Yes, kama manake kuna maelekezo maalum.
Mahali hajatoka.
Leo content.
Sijui umenielewa? Manake ni official imetolewa posa ambayo inawezekana kulingana na maeneo, ndio maana nikasema kulingana na dini whatever, kuna fedha, kuna wengine wanaleta kulingana na maelekezo ya kwao.
Kuna kishika uchumba.
Na hiyo ndio posa sasa ambao unaleta kwa mara ya kwanza, unafika kwa wazazi.
Yes. Yeah.
Wakiipokea na binti umeshawatambulisha kwamba kuna kijana anakuja, hiyo uchumba safari ya uchumba inaanzia hapo.
Na wakajibu. Maanake wasipojibu haimaanishi kwamba just because umepeleka haimaanishi kwamba ndo ameshakuwa mchumba wako. Inabidi
It's
Of course, kwa sababu
wajibu.
Yaani
a process mpaka wajibu.
yes, kwa sababu wanakuwa labda hawamfahamu
wakishajibu ndio wewe unaleta hela.
Ndio.
whatever. Kwa ukifika unaweza ukafika ukakutana nao kulingana na desturi za kwao whatever, then watatoa hiyo nafasi.
Ndio, ndio.
Sasa akija kutoa wameconfirm kwamba huyo tumemkubali aje, basi una prove.
Ndio anakuja kufunga mapango.
Kwa hiyo wewe hapo tayari wewe unakuwa ni wa mtu. Sasa haparuhusiwi kukaa muda mrefu kuingia kwenye ndoa, kwa sababu huyu binti atawakataa wanaume wengine wote watakao kuja hicho kipindi, kwa sababu tayari yuko chini ya mtu, ameshakuwa amewekewa dhamana.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hakitaki kuwa kirefu sana ukamchelewesha, sio, umenielewa?
Ndio.
Sasa hiki kipindi pia Unafungwa chini ya posa. Kwa hiyo hutakiwi tena kuendelea kula vya watu, yani kupokea tena maboyfriend sijui gani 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 sijui wa WhatsApp
Mhm.
Au kuentertain.
sijui wa unaendelea kuwaita mai sijui kina nani wapo mitaani huko sijui vijana vijana walikuwa marafiki zako.
Ex huko.
Ndio.
Yeah.
Kama huyo mmoja ameshasogea mbele umemchagua, wale watano the best wa pembeni ambao ulikuwa unaona pengine na kati yao unawafungia milango automatic, yani rasmi.
Yeah. Yeah. Mm.
Usiendelee mai sijui nani unaomba na hela nani, wakati huyu tayari ameshakuja nyumbani ametoa posa.
Ndio.
My friend,
Kama ng'ombe 10.
utakuja ufanyiwe kitu kibaya.
Kaka watu.
Ni kitu kibaya. Sasa hiki kipindi hapa kwenye hii level ya uchumba, unaweza ukapokea gari, unaweza ukapokea kiwanja, ukapokea biashara au whatever kwenye hii level, but chini ya usimamizi wa wazazi.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Familia zote mbili zinakuwa najua vijana wetu wamefanya kitu gani. Sasa hii hatua ndio hatua ambayo kama mnaachana, kwanza hamuachani group WhatsApp.
Mm.
Hamuachani tu WhatsApp block block ndio umeachana.
Yeah.
Hapana. Ni lazima kuwe na information maalum za kifamilia, aidha kwa vikao. Yaani una sababu gani ya msingi ya kumwacha binti yetu?
Ndio. Mm.
Na una sababu gani ya kumkataa kijana wetu?
Ndio.
Na kwenye hiki kipindi kama mnaachana, aliye suggest kuachana anaweza akapendekezewa pia kurudisha gharama za uhusiano mliofanya.
Yes. Fine analipa.
Kwa hiyo kama yes, kama ni kupoteza muda, huo muda uliopotea, kama mlipeana hayo magari, sio vitu gani, si familia zote zinajua.
Mm.
Kwa hiyo tunaachana, tunaachanaje?
Ndio.
Kama ni gari la watu lirudishe, unarudisha ufunguo, unarudisha gari la watu.
Mm.
Kwa sababu wazazi wanajua hicho kitu, hii level. Lakini huku kwenye upenzi chini huku mnafanya wenyewe, hiyo stage ya pili, ulipwi.
Mm. Mm.
Nani anajua kwamba wewe ulikuwa unafanya hayo? Hayupo.
Hamna.
Na unaachwa tu from nowhere, unanuniwa tu, ndio basi kumekucha.
Unablokiwa tu huko, utajijua mwenyewe.
Yeah.
Yes, kwa mnaweza mkafanya vitu fulani lakini kwa information maalum.
Ndio.
Lakini pia kwenye hiki kipindi wazazi wanakuwa ni mashahidi wa kwanza wa kitu mnachokifanya.
Yeah.
Sasa wazazi wanaweza kawaachia washenga whatever kulingana na jamii yenu mnayotokea. Sasa hapa kwenye hesabu za kuachana, hapa inaweza pia ikaingia mpaka mahakama.
Mm. Mhm.
Mkiachana kwenye hii level, hadi mahakama pia inaweza kuingia. Kuna sheria ambazo zipo ambazo kwa mfano kama mimi nimechumbia msichana, nimeshamchumbia na nikaanzia pale kumsomesha, na ikatokea yule binti ndio amesuggest tuachane, maana naweza kwenda mahakamani na nikadai fidia ya kwamba mimi nimemsomesha na alikuwa mchumba wangu na alipokea posa na alikubali kwamba huyu ndio future wife.
Mm. Mm. Mm.
Nimeanza kumsomesha kwa muda huu, lakini ametaka tuachane, gharama hizi mimi inakuwaje? Sio, umenielewa? Lakini kama mimi niliyekuwa namsomesha na mimi mwenyewe ndio nimeamua kwamba namwacha, hiyo sidaiwi.
Ndio.
Sio, umeelewa vizuri hapo? Lakini kama ningefanya hivyo kabla hajaoa mchumba, sijatoa posa, sijafanya chochote, huko huwezi kudaiwa.
Maaba yako tu hayo.
Hapo tuko sawa. Si ndio? Sasa huo ndio mfumo na hatua za uchumba.
Ndio.
Na hata hivyo kwenye hii hatua, binti kwao, kijana kwao.
Kwao.
Hamwendi magetoni, hauhamii kwenye hii level. Kwa hiyo mtaconfirm kwa mahari. Sasa mahari ni moja kati ya stage ama hatua ya kuelekea kwenye ndoa. Sio kwamba tayari umeshaoana pale.
So inategemea, kuna baadhi ya mila mtu akishatoa mahari amekuoa, na hiyo inatambulika kisheria pia.
Yes.
Kwa mfano sisi kwa kabila letu mwanaume akishatoa mahari ni mke, yani unaweza ukamchukua mkaenda mkakaa nile.
Sawa.
So customary marriage inatambulika, ila kwa sababu ya jinsi ambavyo tumeendelea ina kuwa suggested, inashauriwa ni vizuri kwa civil marriage ikaingia pale kwamba mambo ya kusaini na nini, lakini yani customary marriage iko pale kwenye sheria, ni moja ya ndoa inayotambulika kisheria. Na customary marriage kwa wengine kuna zile ndoa za kimila zile, siku anakuja kutoa mahari mwanaume, kuna kitu kinafanyika pale na nini dadadadada, inatambulika kama ni ndoa.
Ndio.
Sasa Ezekiel, narudi baada ya mapumziko mafupi, alafu tutarejea tumalizie sasa huko kwenye uchumba bora. Sasa huu uchumba bora hapa, ili watu tuweze kufika kwenye ndoa. Kumbuka amesema kwamba maximum, jamani, toka umetolewa posa, maximum ni 1 year and a half.
Mwaka mmoja na nusu.
Sasa miaka miwili mnafanya
Unakaa mwingi lakini.
Ni parefu.
shida sana. Lakini niwakumbushe wajasiriamali wote ambao Jamani, sasa hivi mnafanya biashara zenu kwamba mnaweza mkapata lipa namba ya Airtel Money na mkaweza kuwa mnafanya malipo mbalimbali, watu wakalipa kupitia namba yako, na haina shida awe mtandao gani, haina shida awe sijui analipia benki, na hamna makato yoyote. Yaani yule anayetuma na wewe utakaenda kutoa, sijui unanielewa? Mambo ya tuma na ya kutolea hakuna hayo mambo kwenye ukiwa nalipa namba ya Airtel Money. Hakuna.